Naam, mtazamaji wa Simamia TV, leo tumebahatika kufika katika wilaya hii ya Chunya na hapa tuko makao makuu ya wilaya.
Hapa mbele yangu niko na mkuu wa wilaya ya Chunya Mary Prisca Mahundi, ni moja ya viongozi wachapakazi sana katika wilaya hii ya Chunya, na leo alikuwepo katika mkutano ama baraza la madiwani katika wilaya ya Chunya na amezungumza vitu vingi sana mtazamaji. Naam, nimempa nafasi ya kuweza yeye kuzungumza jambo ambalo analiona kwa sasa katika wilaya ya Chunya na kuna changamoto nyingi sana. Niko naye hapa moja kwa moja, nitazungumza naye mawili matatu kuhusiana na wilaya hii ya Chunya. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante.
Tungeanza moja kwa moja, tumeshiriki kwa uzuri kabisa katika baraza hili la madiwani na wewe umezungumza vitu vya msingi sana. Naam, mtazamaji angependa kujua kuhusiana na wilaya ya Chunya, pengine kuna mengi zaidi ambayo yapo na mtazamaji hajui.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Mary Prisca Mahundi, mkuu wa wilaya ya Chunya. Kama ambavyo nimeweza kusisitiza kwenye baraza la madiwani, swala la msingi ambalo tunatakiwa kuona kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, tunashirikiana, kwa sababu Chunya ni wilaya ambayo kiuchumi tuna shughuli mbalimbali ambazo zinatupelekea kiuchumi tunakuwa vizuri, lakini kubwa tuna swala la madini, madini ambayo hakika tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye alituhakikishia ufunguzi wa masoko una neema, na hakika baada ya kutimiza maono ya Mheshimiwa Rais ya kufungua masoko haya ya dhahabu, tayari tunaona namna gani wilaya ya Chunya tunaweza kuchangia pato la taifa kwa kiupekee kabisa. Mpaka dakika hii tayari imejidhihirisha umuhimu wa kufungua soko la madini. Kabla ya soko la madini, kwa mwezi wilaya ilikuwa ina uwezo wa kununua dhahabu kilo 20 tu, lakini sasa hivi sokoni pale kwa mwezi wanaweza kununua zaidi ya kilo 200. Kwa hiyo unaweza kuona ni mara 10 ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na kwa kweli soko lile limekuwa la manufaa makubwa. Lakini vile vile wilaya ya Chunya kiuchumi tunategemea pia zao la tumbaku. Kwenye hii wilaya nina tarafa mbili. Wilafa ya Kiwanja ndio tunashughulika na masuala ya dhahabu, lakini tuna tarafa ya Kipembawe ambayo yenyewe inashiriki zaidi masuala ya kilimo. Kwa hiyo tuna zao la kimkakati, tuna zao la tumbaku ambalo sasa hivi ndio tunaelekea sasa kwenye msimu wa kufungua masoko ya tumbaku. Naamini mpaka kufika mwisho wa mwezi huu masoko ya tumbaku yatakuwa yameshafunguliwa, hivyo kupelekea kuendelea kupata vipato. Sesi mapato yanayotokana kwenye tumbaku katika halmashauri yetu ya wilaya haipungui bilioni 1.5, huwa inakuwa bilioni 1.5 na zaidi.
Na mtazamaji, huyu ni mkuu wa wilaya. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kuhusiana na miundombinu ya barabara hususani kuanzia nazungumzia kuanzia hapa Chunya wilayani mpaka Makongosi, kwamba Watanzania wengi walikuwa wanaomba kwamba barabara ile angalau tunajua kwamba iko katika matengenezo, lakini pembezoni ambapo magari yanapita kumekuwa na changamoto kubwa. Hilo la kwanza. La pili, bado kumekuwa na mrundikamano katika mabasi haya yaendayo mkoani Tabora pamoja na Singida. Ukiwa kama kiongozi unazungumziaje ili mheshimiwa?
Kwa upande wa barabara, nipende tena kusema tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli awamu ya 5 serikali imefanya kazi za kutosha. Tumshukuru Rais alipokuja mwaka jana kwenye wilaya yetu, aliendelea kutunufaisha na makusanyo kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hivi ninavyoongea, matengenezo ya barabara kilomita 39 yanaendelea. Mkandarasi kidogo hapo katikati alisimama kwa sababu ya hali ya mvua. Mvua mwaka huu zimekuwa za uharibifu mkubwa. Hata hizo barabara za kuchepuka pembeni kupisha matengenezo ya barabara zimeharibika sana. Kwa hiyo mara kadhaa tumemwita injinia anayetoka TANROADS, Injinia Ibrahim, yeye ndo anasimamia na kwa hakika amekuwa akifanya, lakini sasa anafanya nyuma, mvua ikija inaharibu. Nipende tu kusema kwamba matengenezo ya barabara za kuchepuka pembeni kupisha matengenezo ya barabara kuu ile ya lami yataendelea kufanyika, na nitaendelea kuwasiliana kwa karibu na hawa mainjinia wa TANROADS kuona kwamba ile michepuko inapita kwa uzuri.
Kwa hiyo nitafanya hilo mpaka kufika kesho kutwa Jumatatu, hali naamini itakuwa shwari.
Asante sana. Tunajua janga hili la korona limekuwa ni tishio mtazamaji, na hapa ni nafasi yake pia ya mwisho kuzungumza naye kwa sababu tunajua janga hili la korona limekuwa ni tishio sana. Mheshimiwa, unawaambia nini wakazi wa wilaya Chunya na Watanzania kiujumla ambao wanakutazama kwa sasa?
Kipekee kabisa niweze kusema kwamba janga hili la korona tumesikia viongozi wetu wakuu wa serikali wameendelea kutufunza tena na tena bila kuchoka, lakini sisi wenyewe pia tuendelee kusisitiziana pia. Korona haitibiki, lakini korona inakingika. Kama hivi ambavyo tumeweza kuvaa barakoa, kama mimi nimeathirika na virusi vile vya COVID-19, siwezi kukupatia. Kuachiana nafasi namna hii tunapokutana pia ni usalama zaidi. Lakini vile vile nipende kuendelea kuwasisitiza wananchi kunawa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka. Tusinawe kwenye chombo maji yamekaa, tutiririshe maji. Hata kama mabomba maji hayatoki, kama sisi Chunya sisi shida ya maji iko, hatuwezi kupepesa macho. Tunaendelea kupambana nayo kuona tunaipunguza hadi tuje tuimalize. Lakini kwa muda huu tuliopo tuna ndoo hizi ambazo wenzetu wametuwekea kabomba, ukiweka humo basi unapata maji tiririka. Hata pale nyumbani kama huna ndoo, basi vema mwingine ammiminie mwenzake kuona tunapata maji tiririka. Tunawe mikono mara kwa mara. Lakini vile vile kwa sisi ambao tunazunguka huku maofisini, tukitumia sanitizer inatosha. Unakuwa salama, unakuwa msafi wakati wote, unakuwa free kutoka kwenye maambukizi. Lakini nikienda tena kwenye vyombo vya moto, nimeshaongea na viongozi wao, nimewasisitiza kwa sehemu kubwa watu wa bajaji na bodaboda wamejitahidi, wameweza. Kwa hiyo kwa hawa wa magari yanayokwenda safari ndefu, nimeshamwagiza afande OCD ataongea na DTO, tutahakikisha kwamba ndani ya kufika kesho hiyo tabia inakoma na watasimamia vizuri. Asante.
Na huyo ni mkuu wa wilaya ya Chunya Maryprisca Mahundi, moja ya viongozi ambao ni mashuhuri, wanachapa kazi kweli kweli, na hapa tumetoka kuzungumza naye mtazamaji, na pia endelea kutufuatilia, bado tutaendelea kujuza taarifa kemkem. Hii ni Simamia TV. Mimi naitwa Mr. Mbea.